Naitwa Reverend Architect Yared Dondo, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG City Harvest Bahari Beach, Dar es Salaam. Nimemwoa mchungaji Matilda Dondo ambaye tuko pamoja katika utumishi huu tangu tulipoanza kanisa letu la TAG City Harvest Bahari Beach, na Mungu amekuwa mwema katika familia yetu, ametujalia kupata watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja, na mwaka huu Disemba tutakuwa tunasherehekea miaka 38 ya ndoa yetu, Mungu akitujalia, na Mungu ametujalia na wajukuu sita hadi sasa. Sasa katika huduma ambayo tunaifanya kule Dar es Salaam tumekuwa tukijihusisha sana katika kuwafikia vijana. Sasa njia za kuwafikia vijana zinatofautiana, lakini sisi tunalenga sana katika, kuna kitu inaitwa The Drive, kama concert ya kuwaita pamoja na kuwa na concert nao, kuimba pamoja, kurukaruka pamoja. Na sisi hapo City Harvest tuna usemi kwamba wote ni vijana, wazee wanaanzia miaka 85, tukiwa tunachukulia ule mfano au neno la Caleb. Unakumbuka alipokuwa anasema sema nipe mlima huu, sema nilikuwa kijana miaka 40 na miaka 45, sasa bado nina nguvu za kuweza kutamalaki hiyo nchi. Kwa hiyo bado tunajitia moyo kwamba bado ni vijana na Mungu anataka kututumia katika njia mbalimbali. Na kanisani kwetu tunao waimbaji kadha wa kadha, mmojawapo akiwa Gwamaka na wengineo ambao wapo pale kanisani ambao Mungu anawatumia katika kuwaleta vijana. Kwa hiyo katika hizo praise and worship, katika maconcert kama hayo, na ndio maana hapa Dodoma tunategemea kupata ukumbi mkubwa kabisa wa kisasa wa kuchukua watu 6,000, lakini tukiwa na maana ya kuwaleta vijana pamoja from time to time ili tuweze kuwahudumia. Tunaye mchungaji kabisa pale kanisani anayesimamia mambo ya campus ministry. Kwa hiyo tunatembelea vyuo kwa njia mbalimbali, zile ambazo vyuo ambavyo havituruhusu kuingia ndani, lakini tuna namna zetu ambazo tunafanya, tunawahudumia wanavyuo, na kila Jumapili huwa tunatoa usafiri kwa ajili ya hawa wanavyuo kuweza kutembelea kanisa letu na tukaweza kuwahudumia pale, na tunawapa na chakula, na Mungu amekuwa mwaminifu na ametusaidia. Halafu tumekuwa na seminars mbalimbali tunaziita academic excellences seminars ambazo pale kanisani tuna walimu wa vyuo vikuu mbalimbali ambao huwa tunawakutanisha pamoja na kuweza kuwapa vitu vya kuwasaidia kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao, kuconcentrate na baadaye kuweza kufaulu, na baadaye hata kuwasaidia jinsi ya kuanza kazi. Lakini sio kazi tu, lakini tunajikita sana na wale ambao wanapata kazi au wako katika miji kama Dar es Salaam, lakini wanaanza kazi, lakini kuna wengine ambao wanaanza familia. Kwa hiyo tumekuwa na seminars mbalimbali za kuandaa premarital counseling sessions nao tunakaa nao na kuweza kuwapa ABCs za kuanza maisha kindoa, lakini pia kuanza maisha ya kujitegemea, kama mambo ya ujasiriamali. Tunao watu ambao wamekuwa wakifanya kazi hiyo na kuwawezesha vijana. Sasa tangu tulipoanza City Harvest, moyo wetu ulikuwa katika kufikia watu wa maeneo au watu wa rika au mtazamo tofauti tofauti, hasa internationals. Mara ya kwanza kabisa tukiwa miaka 5 ya kwanza tuliweza kuthubutu kupeleka wamishonari wetu ambao walikuwa wamemaliza vyuo kwenda South Sudan, na tukaweza kufanya kazi pamoja na shirika la Focus, na walikaa kule mwaka mzima. Lakini pamoja na hayo tumewahi kupeleka watu Msumbiji, kuweza kushirikiana na wamishonari walioko kule Msumbiji, na wakakaa kule zaidi ya mwaka mmoja, lakini tumeshapeleka wengine Zambia. Na Mungu akatujalia hapa baadaye, kwa sababu tulipokuwa India, na hasa watoto wetu wakati wanasoma kule, watoto wetu wawili wamesoma India. Wakati tunawatembelea tulikuta Watanzania wengi, watoto wa Watanzania wenzetu wengi sana wako kule India, hasa katika mji wa Bangalore, na Mungu akatupa mzigo kuweza kuwafikia hao wanafunzi wanaoenda kule India, na tayari liko kanisa ambao tunafanya nalo partnership kule Bangalore, linaitwa City Harvest, ni Assemblies of God Church, na wameshatupa nafasi ya kuweza kutumia kanisa lao kuanzisha ibada nyingine ya Kiswahili ili kuweza kuwafikia Watanzania, wa Kenya, wa Burundi na watu wengine walioko katika mji ule. Kwa kweli ni wako wengi sana. Lakini pia Mungu ametufungulia mlango kuweza kufungua kanisa la Kiswahili kule Blantyre, Malawi, na karibuni tunategemea tutatuma wamishonari wetu kwenda kule. Lakini sio hivyo tu, askofu wetu mkuu alitupa neema ya kuweza kushiriki umisheni na akatupa jimbo la Dodoma Kusini, wilaya ya Mpwapwa, kuweza kufungua makanisa kule. Katika miaka hii mitano mpaka sasa hivi tumeweza kufungua makanisa 15. Hata mwezi uliopita tumefungua moja kule Kikuyu. Na katika hayo makanisa hatufungui tu, lakini tunashirikiana na uaskofu au na jimbo lile au uongozi wa jimbo lile, wameweza kuweka wachungaji ambao tumekuwa tukiwasupport kwa mwaka mmoja. Lakini mengi ya haya tumenunua viwanja na kuweza kujenga skeleton, yani nguzo pamoja na bati, alafu tunawaachia baada ya pale waweze kuendelea wenyewe. Na tumeona kweli Mungu akiwabariki vijana, na hasa kipindi kilichopita, mwezi tu mmoja uliopita, kuna timu ya vijana zaidi ya 23 walikwenda kule Kikuyu, na katika hao 7 walikuwa ni wanatoka kwenye medical field au wanatoka kwenye taaluma ya utabibu, na wakashirikiana na kituo cha afya kilichoko pale na mganga mkuu wa pale. Kwa hiyo wakawa wanasaidia kutibu, kueleza mambo ya afya na pia hata kuwaombea. Na nafurahi kueleza kwamba katika hizo missions kama hizo tumeona watu wengi wakikata shauri. Kwenye hiyo tu peke yake, hicho kijiji cha Kikuyu waliokoka zaidi ya watu 800. Kwa hiyo unaona kuna faida ya kuweza kutumia young professionals ili kuweza kuifanya hiyo kazi ya Mungu, na inaenda kwa haraka na wanaeleweka vizuri zaidi, kwa sababu wanaona vijana wenzao wa aina kama yao wanaweza wakamshinda shetani na kuweza kuendelea mbele. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia kanisa letu la City Harvest ambavyo Mungu ametuita na kuweza kutumika, tunaweza tukawafikia makundi maalum mbalimbali ndani ya nchi yetu na hata nje ya nchi yetu kwa utukufu wa Mungu. Jinsi ambavyo tulianza makanisa ya City Harvest ilianza miaka 15 iliyopita, nikiwa nafanya kazi hapo UDOM katika majengo kadhaa, hasa canteen, dispensary na ofisi za walimu katika faculty ya Humanities and Social Sciences. Sasa siku ambayo wanafunzi walikuwa wanakuja kujiandikisha, walitumia ukumbi wa kantini ambao nilikuwa nimeudesign. Barabara ambazo zinaonekana sasa hivi hazikuwepo. Walikuwa wakija na masanduku wakishushwa mbali kule Chimwaga, wanatembea kwa mguu, wanakuja wengi tu, mabasi kutoka mikoa mbalimbali wanakuja. Toka hapo kuna sauti ambayo ilizungumza na mimi, pamoja na kwamba nilishakuwa mchungaji msaidizi kwenye kanisa ambalo nililokuwa nimekuwa nikichunga wanafunzi wenzangu nilipokuwa nikisoma kule India na hata sehemu mbalimbali hapa nchini kabla ya kwenda kusoma usanifu majengo kule India na kufanya kazi zaidi ya miaka 30 nikiwa na kampuni yangu binafsi. Kuna kitu kilizungumza na mimi kwamba tunafanya nini kwa ajili ya vijana hawa ambao wakimaliza hapa ni Resources ni watu ambao watakwenda au wanatarajiwa kujenga taifa lao. Sasa kile kitu kilizungumza na mimi kwa nguvu sana, nikaona kuna haja ya kuweza kulitizama jambo hili, na nikazungumza na mke wangu akiwa Dar es Salaam, lakini baadaye tulipata nafasi ya kurudi Dodoma. Nikazungumza na marafiki zangu kadhaa, tukajaribu kusema au kutafuta kiwanja, kwa sababu hata kama makanisa yote Dodoma yangechukua hawa wanafunzi wa UDOM pekee, bado nafasi ilikuwa hazitoshelezi. Kwa hiyo tukaona ni vema tukaanzisha kanisa ambalo litakuwa linahudumia maksus wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini pia na kuwasaidia young professionals, yani wanataaluma vijana kuweza kujitambua na kuweza kulitumikia taifa lao vyema. Tulitafuta, na kumbuka tulipata viwanja kadha, na kuna kimoja tulianza hata kulipa hapo maeneo ya kisasa, lakini hatukuweza kufanikiwa kumaliza. Na miaka 5 baadaye Mungu akazungumza na sisi kwamba badala ya kuanzisha Dodoma basi turudi Dar es Salaam, na tukaanza hivyo na mke wangu tukiwa pale Mlimani City Mall kwenye ukumbi wa sinema, na Mungu alitusaidia sana. Tukaanza huduma pale, lakini baadaye ikaendelea, tukahamia Mabibo kwenye ukumbi mmoja wapo wa petrol station. Kuna mpendwa mmoja alikuwa ametupa nafasi pale, tulikaa zaidi ya miaka 3. Lakini baadaye Mungu akatupa neema ya kupata uwanja maeneo ya Bahari Beach. Na hapa ndipo tulipo mpaka hivi leo. Sasa baada ya miaka kadhaa, karibu 10, mwaka jana tumesherehekea miaka 10 ya uwepo wa City Harvest Dar es Salaam, na Mungu akawa ametupa neema ya kupata kiwanja maeneo ya Iyumbu, njiani tu kwenye njia mbili zile za lami kuelekea UDOM, na tunaona kwamba ni yale ambayo Mungu alizungumza na sisi miaka 15 iliyopita, na Mungu ametusaidia katika miaka 3 tumeweza kukilipia ukubwa wa eka 12, zaidi ya square meters au square meters za mraba 40,000, na hapo tunataka tujenge center kwa ajili ya ku reach out, kwa ajili ya kuwafikia hawa wanavyuo vijana pamoja na wanataaluma, kuweza kuwasaidia, kuweza kuwajengea uwezo wa kujiamini na kuweza ku make a difference, kubadilisha mtazamo wao katika community au katika society ambayo wapo. Sasa Jumapili hii ambayo ni tarehe 7 saa 4 asubuhi tutakuwa tunazindua huo mchakato mzima wa kuanzisha center au kituo kwa ajili ya kuwafikia hawa vijana. Na katika kituo hicho tunatarajia kuwa na ukumbi mkubwa wa kuweza kuingia watu 6,000, lakini pia kutakuwa na kumbi zingine ndogo ndogo mkabala na hiyo za watu 800 800 mbili na za watu 400 400 ziko 4. Napenda kuchukua nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukaribisha wewe mkazi wa hapa Dodoma, hata nje ya pale, kuweza kuja kushirikiana pamoja na sisi, kuungana nasi katika maono haya ya kuweza kuwasaidia vijana ili waweze kuwa tunu bora kwa taifa letu, lakini pia kuweza kumjua Mungu na kuweza kumtumikia katika nafasi zao mbalimbali. Kwa nini tunasema wanataaluma vijana? Ni kwa sababu mimi kama msanifu majengo au kama wengine wanavyopenda kuita kama mhandisi wa majengo, nikizungumza na mhandisi mwenzangu au mwenye taaluma kama ya kwangu, au daktari akizungumza na daktari mwingine, labda mwalimu akazungumza na mwalimu mwenzake, au mwenye profession mbalimbali, mfanya biashara akazungumza na mfanya biashara mwingine, wanaweza wakaelewana vizuri zaidi, au tunaweza tukaelewana vizuri zaidi kuliko otherwise. Kwa hiyo tunaona kwamba ni nafasi, ni fursa ambayo Mungu ametupa kuweza kumtumikia Mungu katika njia hiyo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwa niaba ya uongozi mzima wa wachungaji na wazee wa kanisa la TAG City Harvest Dar es Salaam, Na uongozi wa kanisa la TAG City Harvest hapa Dodoma kukukaribisha uweze kuja kuungana pamoja nasi katika sikukuu hiyo kubwa ambayo naamini kabisa Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa hapa Dodoma, kwa sababu ndiyo ambayo aliyapandikiza ndani ya mioyo yetu miaka mingi iliyopita na sasa yamekuwa halisi. Mungu akubariki na karibu sana.